J the DJ Romy Jones ni moja kati ya washikaji waliowahi kukiri wazi kuwa moja kati ya wasanii bongo ambao hawalali na wanapenda kazi zao kuliko hata wapenzi wao. Ni the former member wa WCB Wasafi ambaye right now ni the CEO himself wa Konde Music Worldwide. Hiyo sio story, no no, it's just a part of a story. Big story ni kuhusiana na njaa iliyotengeneza hasira ya kujitafuta na kuaminisha wanaye wa ghetto kuwa hawafanyi makosa kununua zake CD. Yule Makonde ameendelea kuikusanya Afrika kwa kolabo na kuhakikisha kuwa bendera ya bongo inasimikwa kila nchi, tena kwa smash hits kali kutoka kwa Jeshi ambaye alianza na Gwanda, wananchi wakampa shavu, Kitaki kampa cheo, midomo nayo huumba bana, nao ni maselfie tu na mabeo. Karibu kwenye Mwendo Kasi Updates. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Niko hapa kukusanua kuhusiana na mchaka mchaka unaoendelea wa Bwana Konde Boy Harmonize Jeshi, ama akijiita Tembo mwenyewe, ambaye ameendelea kufanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba muziki unaendelea kuwa poa na game inaendelea kusonga kama kawa kama kawa. Inabidi ufahamu kwamba Harmonize Konde Boy Jeshi ameendelea kututiza kuhusiana na ujio wa ngoma kali sana ambayo inamshirikisha yeye pamoja na moja kati ya waimbaji ambao ni legends kabisa, manguli wa muziki Afrika, Bwana Awilo Longomba au vipi, kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa inabidi ufahamu kwamba Awilo alifika nchini April 9 mwaka huu, ambapo aliweza kutua hapa nchini kwa kazi zake za kimuziki, na mara baada ya kufika tu airport, ishu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na wasanii ambaye Awilo anawakubali ile kinoma noma. List haikumwacha Makonde, japo alitajwa wengi pia, na Makonde akaona asiishie tu kwenye list, akamsogeza Konde Gang HQ, na ndipo ambapo tukashuhudia picha mbalimbali za Awilo Longomba akionekana yuko na Harmonize, lakini pia tukasanuliwa kuhusiana na moja kati ya wadada wenye vipaji sana kutokea Kenya, mwanadada Victoria Kimani pia akaonekana, na moja kati ya malkia ajaye ambaye ametambulishwa juzi kati kupitia Konde Music Worldwide anayefahamika kama Angela pia akawa kama vile amekuwa blessed hivi kuonekana kama vile atakuwa katika moja kati ya kazi ambazo zitatoka hivi karibuni zitakazomhusisha nguli huyu wa muziki kutoka Kongo na mkali kutoka Bongo Tanzania, Konde Boy Jeshi, CEO himself wa Konde Music Worldwide, pamoja na Angela mwenyewe, lakini pia Victoria Kimani. Inabidi ufahamu kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize tuliona picha, na baadaye pia kupitia Insta story yake pia tuliona moja kati ya vionjo ambavyo na imani umeshakutana navyo vya Harmonize akiimba ile ngoma ambayo inaaminika kabisa pia ni ngoma ya kushirikiana kati yake pamoja na Awilo. Sasa mitandaoni kumekuwa na mambo mengi ile kinoma noma. Tunafahamu kwamba drama ilianzia pale ambapo Harmonize alikuwa anaulizia majimbo yake arudi katika jimbo gani na vitu kama hizo, lakini hiyo haikuwa story kubwa sana. Story kubwa ni kuhusiana na hii ya leo ambayo nimekuletea uweze kuifahamu pia. Mara baada ya Harmonize kuweza kuposti hiyo issue kuhusiana na kutease wimbo wake kati yake na Awilo Longomba, haikuwa issue kubwa sana, ila issue kubwa imekuja ni ile tease ya rehearsal kama vile ya kucheza hivi kati ya Harmonize, Awilo Longomba pamoja na H Baba au vipi, mtoto wa Mwanza huyu ambaye mara kadhaa amekuwa akimkingia sana kifua Harmonize na kuonekana kuwa ni mshikaji wake dam dam kabisa kwenye masuala mengi yanayohusiana na muziki wa Harmonize na timu za hapa na pale. So H Baba pia ameonekana akiposti video hiyo fupi, lakini tukianzia kwa Harmonize imekuwa issue fulani kubwa sana yeye mara baada ya kuweza kupost kile kipande na kuweza kuandika kwamba working on Ramadan is a blessing, akaweka emoji ya tembo featuring Awilo Longomba, pia akamtag X H Baba super excited Konde, afu mwishoni alimaliza na emoji ya kuonesha hii hairuhusiwi kwa walio na umri chini ya miaka 18. Nini ila hapa smash hits au nini amemaanisha? Konde bana, noma sana. So maoni yamekuwa mengi sana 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 baada ya kuweza kutease Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram na hiyo video clip fupi ambayo inaonekana kama vile wako katika rehearsal, na hii zitakuwa ni rehearsal kuelekea ufanyaji wa video ya ngoma hii ambayo inaaminika kuwa inaenda kuwa smash hits. Ni ngoma ambayo ukisikiliza vizuri ina vionjo vya muziki wa zamani aliyowahi kufanya Awilo Longomba, msanii mkongwe kabisa kutokea Kongo, moja kati ya mikwaju ambayo amewahi kuifanya mikali sana ambayo iliweza kufanyika enzi hizo, kama utakuwa unaisikiliza hapo kwa mbali. Na Awilo pia akiwa na umri wa miaka 58 mpaka sasa ameweza kufanya smash hit hii ambayo inamfanya Harmonize kuingia katika historia moja kubwa sana ambayo itamfanya yeye kusomeka katika historia moja kati ya wasanii wa mwanzo kabisa kufanya kazi na Awilo, legend mwenyewe kwenye muziki Afrika. Sasa Awilo pia ameweza kumbless H Baba ambaye naye ameona si kesi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, H Baba pia alipata nafasi ya kuweza kuandika na kushukuru Mungu wake, lakini pia kuweza kushukuru pia kwa hii nafasi kubwa aliweza kuipata ya kuweza kucollaborate ama Katika ngoma ya pamoja na msanii huyu nguli kutokea Afrika akiwa anarepresent pande fulani hivi za Congo. Sasa H Baba ameandika akasema kwamba asante Mungu, nimekuwa msanii wa kwanza 2021 kufanya wimbo na msanii mkubwa mfalme wa Bongo Flava Tanzania Harmonize na King wa Bolingo dunia nzima Awilo Longomba. Akamaliza kusema hey, hey. Watu wa miaka fulani hivi wanafahamu ambayo inakuwa inaendelea pia. Turudi kwa Harmonize baada ya kuweza kuposti, maoni yalikuwa mengi sana na tunafahamu pia uwezi ukayazuia kwa sababu wabongo ndivyo walivyo pia, na hamna namna ambayo inabidi ufanye tu kwa sababu hivyo ndivyo inavyotakiwa pia. Mwijaku, msemaji wa Konde Music Worldwide, alikuja na kumwambia wimbo wa taifa, akamaliza kwa kusema hivyo, lakini pia wengine wakaja kusema kama ngoma ya taifa inawapoteza watu mjini. Umeona, mwingine akaja hakika anasema kwamba ila Rajab bana, call you jump call you jump them au vipi? Lakini pia akasema kwamba H Baba anaangalizia step mwanzo mwisho ili kuhusiana na uchezaji ule na aina ya uchezaji. Lakini mwingine alikuja akasema kwamba utasikia siku hii ngoma imeachiwa na binadamu kule wanaachia remix yao. Ah, wakina nani tena? Noma sana. Raisi pia amekuja na kumpa shavu Konde Boy Jeshi akimwambia kwamba Chacha Jen Chumali, mambo ndiyo haya au vipi? Mambo chindo haya. So anaweza kumtania lakini pia kumpa pongezi kutokana na alichokifanya. Wengine wanadai kwamba du kuiga tu. Na ndio utamu wa story sasa unaanzia hapo. Mara baada ya Harmonize kuposti clip hii fupi, zilianza kutembea posti mbalimbali za WCB fans, lakini pia peji mbalimbali ambazo zinasupport muziki wa Diamond Platnumz zikionekana kuonesha kwamba kurudishwa ama kutoa zile feedback za ngoma ambayo aliwahi kufanya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide ambayo inafahamika kama Wa, moja kati ya ngoma ambazo zina historia kubwa sana katika muziki wa Afrika na kuweka marekodi mbalimbali sana katika mtandao, hususan mtandao wa YouTube. Niliona posti mbalimbali ambazo zilikuwa zinaelezea pia, lakini baadaye ikaja posti moja kubwa na ya msingi kabisa kutoka kwa Diamond mwenyewe ambaye aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram screenshot ya video ya wimbo wa Wa ambao ameshirikiana na Koffi Olomide na kuandika pale chini caption ambayo wengi walihisi kama vile tayari hivi Diamond ameshtushwa au imekuwaje. Sasa huko tutafika, mimi sitaki kumuingilia bana Diamond. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz aliposti hiyo screenshot ya wimbo wake wa Wa alioshirikiana na Koffi Olomide na kuandika kuhusiana na mafanikio makubwa ambayo imefikisha mpaka sasa hivi. Get to know, ni miezi minne tu imepita tangu ngoma hii iweze kutoka rasmi ya Wa ambayo ni Diamond featuring Koffi Olomide kutokea Kongo pia, na mpaka sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 60 ndani ya miezi minne. Can you imagine milioni 60 ndani ya miezi minne? Na kuandika kwamba Wa, akaweka hashtag ya Wa 6 million views within 4 months, akamaliza na emoji ya kushukuru, afa akaweka new song, akaweka alama ya kuuliza au new album. Wanauliza mashabiki, so atoe ngoma mpya ama atoe album? Mmoja kati ya watu waliokuja kumsupport na kuweza kucomment ni pamoja na mamake mzazi Mama Dangote, ameweka emoji za kushukuru. Lakini pia Aristote akaja kucomment na kuandika inaitwa lazima wajue kutofautisha. Wengine wamemwambia kwamba anaomba album, lakini pia wengine wamesema kwamba Uncle Shamte amempa emoji za kama moto hivi, umeona. Lakini mtu akaja akacomment akasema kwani Awilo Longomba yeye anasemaje? Bongo bana, noma sana, umeona. Wengine akasema anachukua anaweka wa, umeona. Lakini huyu mwingine akaja akacomment akasema mwanao kule ana haha na Awilo Longomba, umeona. Mwingine akaja kumjibu huyo ambaye amesema, huyu jamaa anaitwa 1426 Christian, lakini akajibiwa na Arafa Pilingu ambaye alisema kwamba kwani kuna ubaya gani wakati baba yake kamfundisha kazi vizuri? Kwa nini usiulize Mavoko yuko wapi? Yule ndio kafeli sana. Umeona, anasema kwamba ametoka kwa Simba bila ubunifu wowote, kichwa maji, lakini Harmonize katika 5 bora ama top 5 bora Tanzania yupo sana tu. Umeona eh? So hii inakuwa noma sana. Mijadala imeanza ya chini chini, na mwingine pia anaitwa Audi yao akasema kwamba Awilo kiboko yako kwenye comments ya kwenye ile post ya Diamond Platnumz, na huyo akaja kujibu akamwambia kwamba hawa wanachoyo, hii imefufuliwa tu kwa sababu Hamo amepanga kutoa wimbo yote 9 10, kila mji ana riziki yake. Watu wanaanza kuconnect dots kuhusiana na teaser ya Harmonize na posti za WCB fans, lakini pia post ya Diamond Platnumz kuposti kuhusiana na 60 million views within 4 months, ambayo inahusiana na hili swala ambao wanajaribu kuconnect na kuonekana kama vile ni njama fulani zimeanza chini chini inasemekana, lakini huyu jamaa akamjibu akasema ya ila watakubali tu mwaka wataroga sana, umeona eh? Ila mwingine akaja akasema kwamba hii nyimbo leo ndo imeingia 6 million, kwa hiyo kuposti vibaya kweli, umeona nyie wajinga. Na wakati kila ikifika mfano milioni 30 aliposti, milioni 40 pia aliposti, sasa milioni 60 imeingia muda so mrefu, alafu hii page sio ya hawa wajinga wenzio, ni page yake, kwa hiyo ana uhuru wa kuposti kile kitu anapenda, full stop.
Sasa hivi ndivyo ilivyo. Pia mijadala mtandaoni imekuwa ni mingi sana, watu wanajaribu kutafsiri na kuconnect dots, na baadhi wakisema kwamba design kama wanajaribu kumtahadharisha ama kumpa alert msanii Harmonize kwamba afanye juhudi zote na ambacho anakifanya, lakini hii ngoma inakuwa ni nzito sana kuweza kuvunja rekodi yake. Sidhani kama ni ujumbe sahihi ambao ameutuma Diamond, ama Diamond yupo kwenye yale mafanikio mengi na feedback kwa mashabiki zake, ila wewe utakuwa na neno lako pia utatuambia. So Harmonize amekuwa blessed kuwa msanii wa kwanza Tanzania kuweza kufanya ngoma na Awilo Longomba akiwa na followers zaidi ya 238,000 katika mtandao wake wa Instagram. Ameendelea kuposti machapisho mbalimbali ambayo yanaonyesha ufanyaji wa kazi, lakini pia akiwa proud kabisa kuwa Tanzania. What's your take? Unaitazamiaje hiyo ngoma? Kama ulipata nafasi pia ya kuweza kuisikiliza ama kusikiliza kipande kifupi pia, wewe ni moja kati ya watu ambao wanasubiri ngoma hiyo kwa hamu sana kutoka kwa Awilo, H Baba pamoja na Harmonize. Utatuambia hapo chini kwenye maoni yako, japokuwa tunafahamu pia ngoma si moja tu, kwa sababu tulimuona Victoria Kimani pamoja na Malkia Ajae Angela, naye pia kuna hatihati ama kuna zile namna fulani vya kuja ngoma yake pamoja na Awilo. So itakuwa ni vipi? Let's wait and see. Nini maoni yako kuhusiana na hili ambalo linaendelea mitandaoni? Wewe unachukuliaje ili sakata ambalo linaendelea pia watu ku connect dots? What's your take? What's your comment? Acha hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni. Mwendokasi TV Instagram, Mwendokasi Media Facebook. Usisahau pia kusubscribe, share na wanao pia wapate ujafanja kama huu. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Big shout out to my producer, the one and only, anaitwa JM John Mwonga. This is Mwendokasi Updates. We are